Mchezo umemalizika, amejikita kileleni. Mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Cha kwanza ni mshukuru Mungu ametupatia ushindi, lakini sasa hivi niseme tuko na kikosi kizuri, tena wachezaji wanapumzika, wana muda ya kupumzika. Labda niko na kikosi kikubwa sana. Kupata wachezaji watatu, Mwanamisi, Danai Bobo na Asha Mwalala, kimeongeza nguvu kwa kikosi changu. Lakini kwa hivyo tulikuwa na tatizo kwa mpira ya mwanzo ile zile kama mpira tatu nne, labda wachezaji wangu wajapumzika, walicheza mpira competition to competition, competition to competition. Tukitoka Morocco one week ligi imeanza, lakini sasa hivi mimi niko na kikosi kikubwa na wabadilisha wapate hiyo nani resting. Na kitu kingine, sisi tumefunga kila mechi toka tulianza hii ligi ya season hii, kila mechi tumefunga. Lakini kingine tunakosanga mabao, lakini sio move unafanya kila move unafanya unafunga. Lakini mimi niko happy sana wachezaji na washukuru wa mashabiki walikuwa watulivu, labda tulipoteza mechi ya kwanza ya JKT, lakini sasa hivi sasa tunaongoza ligi.
Mwanamisi Omari alishawahi kucheza Simba akaenda Morocco, amerejea tena. Tathmini yako kwake na kiwango chake leo tumeona akiperform.
Kila mwalimu ukiwa na mchezaji kama Mwanamisi ni gaucho, ana control the game, ana leadership quality. Kwa hivyo hizo mechi ndogo amecheza, unaona tunashinda na mabao mengi sana. Labda watu walikuwa wanarashi sana, lakini siku hizi yeye ananisaidia kwa administration uwanjani. Labda kama we mwalimu hutaki namna gani, kama we iko nje ukishauti namna gani, lakini yeye ndani anawaambia, ana experience, ana nani timu ye mshabiki wa Simba. Kwa hivyo nashukuru Mungu kunipatia nani Mwanamisi arudi kwa Simba Queen.
Dakika chache za Asha Mwalala. Mwalala, tathmini yako.
Unajua Asha Mwalala ni mchezaji mzuri, lakini alimpumzika sana. Kwa hivyo atakuja polepole, lakini uliona alipata chance mbili, lakini alipata zote zilienda on target. Akipata match fitness atafunga mabao.
Mwalimu, asante.
Asante.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, timu yangu kuipatia matokeo, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu, na pia Baobab ni timu nzuri. Kila siku napokutana na Simba na Yanga, nakutana na JKT na kuwaga ni timu bora na wako vizuri, kwa sababu bado ni watoto wadogo na wanashika sana maelezo kwa pamoja. Kwa upande wangu mimi kurudi nyumbani, nimerudi na namshukuru Mwenyezi Mungu kurudi kwangu, nimerudi kwenye timu yangu ya zamani. Kifupi wana Simba wanahitaji ubingwa na naamini nimekuja Simba nimekuta kuna mabadiliko makubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Wachezaji waliokuwepo ni wachezaji ambao wana talent, kila mtu anapigania namba yake. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwalimu kaona kuna uwezo ambao upo kidogo, naweza kusaidiana na wenzangu, ni kitu kizuri kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo.
Mwalimu amezungumza hapa kwamba ukiwa na Mwanamisi Omari Gaucho lazima umtumie akupe kile ambacho anacho. Pengine unamwahidi nini wewe kama Mwanamisi Omari?
Mimi kwangu kuahidi si kwangu mimi, kwa sababu hawezi kuwa Mwanamisi pasipokuwa na wenzake wote kwa ujumla. Naamini wana Simba wengi wanahitaji matokeo, wanahitaji ubingwa. Ili tulipoishia mwanzo, ili kuendeleza, tunahitaji kile kitu ambacho tulichokuwa tumekipigania kukipata, tukipata ili tuangalie sehemu nyingine mbele.
Ushindani vipi kwenye ligi ya wanawake sasa hivi umerejea tofauti na mwanzo ambapo ulipokuwepo na ukaondoka?
Ni kweli kwa shukrani za kwanza pia tuzipeleke TFF kwa sababu ni ligi ina mdhamini mmoja, naamini ni sasa ni muda ambao makampuni yaliokuwepo mengi Tanzania, mimi naamini kuna makampuni mengi, kwa sababu siku zote ukiangalia kuna timu mbili ambazo kama zimesuswa kwa TFF, ukiangalia ligi ya wanawake, ukiangalia national team, umeona. Kwa hiyo ni muda sasa makampuni kujitokeza kuisaidia TFF nao pia kama kuwapokea ule mzigo, umeelewa, ili ligi ije kwa ligi bora, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tusemee kwa Afrika Mashariki hii Tanzania ndio ina ligi nzuri ya wanawake, ya ina ushindani.
Lolote kwa mashabiki na wapenzi wa soka, tunaona sasa hivi wanajitokeza kwa wingi sana uwanjani kuwapa support wanawake.
Isiwe kwa Simba na Yanga, kwa timu zozote zinazocheza tujitokeze, kwa sababu mimi naamini kwa watoto wa kike hawana kitu kingine ambacho pia faraja yao ni kubwa sana wakiona washabiki kwa ujumla wamejitokeza kwa wingi, ni kitu kizuri pia. Na pia nawapongeza mashabiki waliojitokeza wengi, hususa wa Simba kuja kuisupport timu yao. Naamini lengo letu ni yetu wote wanalijua wana Simba kwenda kucheza tena kwa mara nyingine klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.